Kulikuwa na vijana wawili wanafanya kazi mahali kwenye restaurant. Nikisema restaurant unafahamu Isa, eh? Ufahamu mgahawa au hotelini. Na katika ule mgahawa aliokuwa wanafanya kazi, kijana mmoja akaiba kuku, akamficha kwa sababu alikuwa na familia ambayo mke wake alikuwa amejifungua na kipato chake ni kidogo, na anataka angalau apeleke mboga nyumbani, aonekane na yeye ni kijana au ni mwanaume anafanya kazi. Kwa hiyo kwa sababu uchumi ulikuwa sio mzuri, akaiba kuku. Kuku imeshapikwa kwenye oven, imeshawekwa hivi, akaiba kuku akaenda nayo akaipeleka akaifunga vizuri na mafoili, akaificha mahali, akaisunda mahali. Sasa bosi alihesabu kuku zake, wakaanza kutafuta kuku. Kuku zilikuwa 50, mbona naona kuku 49? Kuku mwingine yuko wapi? Wakatafuta, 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 hawajaona. Kila mtu akaulizwa. Kwa hiyo yule jamaa aliyeiba kuku akapiga zake kimya, kwa sababu hasira ya bosi ilikuwa hapa. Akajua leo hata hapa mahali nilipoweka ikijulikana nitajiondoa kama sio mimi, kama wale ambao nakuta saa nyingine kapakia magendo kwenye basi alafu akakaa kwenye gari. Sasa kwa sababu aliweka mzigo wa mirungi au mzigo wa bangi kwenye basi, basi ikisimamishwa watu wote wanashuka wanakaa pembeni, maaskari wanasachi, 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 wanasachi. Ule mzigo wa bangi ukikutwa, wanaulizwa huwa nani? Yeye naye anapiga kimya, hajiana naye anajifanya kama abiria, labda kama konda alimuona. Konda akimwambia hivi, wewe huu mzigo si wewe, ambia wewe usiniletee balaa, mimi sijabeba mzigo kama hayo, kwa sababu anajua kilichomo. Sasa yule asema sio wewe, ambia mzee, mimi sina mzigo kama huo. Mzigo wangu ni ile begi hili nimeweka mgongoni hapa. Kuna mtu alikuwa anapita stendi pale akaniomba nimsaidie kubeba, nikamuingizia hapo, lakini siujui. Huyu aliniona nikiingiza akafikiri ni wa kwangu. Ah, mwenyewe yuko kwenye gari, muulize, mtafuteni. Jamani, mwenye begi hili nani? Mwenye huu mzigo nani? Tunauchukua. Ah, we msala huo. Niseme ni wa kwangu na ni bangi, hata kama kuna madini niseme ni wa kwangu. Nikanyendo. Basi yule bwana akawa amefanikiwa kuficha ule mzigo. Sasa bahati mbaya, sema bahati mbaya. Bahati mbaya, wakati sasa imefika jioni, anauchukua ule mzigo pale alikokuwa amemficha, kila mtu alikuwa ameshaondoka. Ile ameingia kuchukua, jamaa mmoja akamuona, akamwambia nini? Akamwambia bwana, piga kimya mwanangu, piga kimya mwanangu. Si mnasemaga siku hizi mwanangu, piga kimya mwanangu. Bwana, hii msala usiseme. Mwana, mwana tulia. Ah, jamaa akamwambia okay, umeniambia nitulie, sawa, ngoja utaona. Basi jamaa yule akaondoka na kuku wake. Jioni ilikuwa ni zamu ya huyu bwana kuosha vyombo. Walikuwa wanaosha vyombo kwa zamu. Yule aliyemwona mwenzie akificha kuku akamwambia, we John, njoo, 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 njoo. Leo utaosha vyombo. Akamwambia, kivipi? Kivipi? Mimi niliosha jana. Anambia hivi, wewe, wewe, wewe utaosha vyombo, nimesema utaosha vyombo tena, sio leo tu, utaosha mwezi mzima. Kwa nini? Haiwezekani. Haiwezekani. Anambia wewe, nakumbuka kuku. Bwana, kimya kimya basi, piga kimya, piga kimya. Wanasemaga piga kimya. Nyamaza basi mwanangu, nyamaza basi mwana. Bwana msala huo, nyamaza, nyamaza. Nitaosha, nitaosha. Jamaa akaosha vyombo. Kila zamu yake ikifika, bwana njoo, njoo John wewe, mpaka imefika mahali jamaa ikifika saa ya zamu yake, ataosha zamu yake yeye, na zamu ya John, yani zamu ya yule mwenzie ikifika ataosha. Na ole wake asioshe. Na kama siku hiyo aosha, ambia bwana, sikiliza bwana, Leo bwana na dharura bwana, ndugu yangu, sintakaa mpaka jioni. Kwa hiyo naomba hata kama sintaosha vyombo bwana nisamehe, lakini siku nyingine nitaosha. Anamtafadhalisha kwa sababu asipoosha vyombo, na yeye alishamwambia nimeona ulivyoiba kuku kitaota majani kule, na hiyo ndio maisha yake, huo ndio msingi wa maisha yake. Akifukuzwa kazi na ile hasira yule bosi itakuwaje? Kwa hiyo akapiga mwezi wa kwanza, mwezi wa pili amepiga mpaka imefika nusu, anaosha vyombo. Na jamani, mkaambia we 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 we, jamani, bwana sikiza ng'ombe, bwana sikiza, acha kukakata hapo bwana, kwa sababu mimi niliosha. We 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 we. Kuna maneno yakizungumzwa unajua kabisa hii hapa kitanuka sasa hivi. Kwa hiyo inabidi jamaa awe mpole, aoshe vyombo. Sasa jamaa uzalendo ukamshinda, akachoka kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua alifanya nini? Akamfuata bosi siku moja, amemfuata ofisini, ambaye bosi, samahani, na jambo nataka kukuambia. Akamwambia jambo gani? Akaanza kujikusanya, nani hapo, amejisundia hapa, anajua kabisa hapa leo kama sio kufukuzwa kazi. Lakini amefikia mahali akaamua, akasema liwalo na liwe, mimi hii hali ya ujinga huu mimi sitaki tena. Huyu jamaa hawezi kuninyanyasa hivyo kila siku. Baba bosi, samahani bosi, nimekosa, naomba unisamee, nina makosa mimi, nimefanya dhambi mimi, naomba unisamee. Akamwambia dhambi gani umefanya, kosa gani umefanya John? Akamwambia bosi, samahani, nakumbuka yule kuku mlikuwa mnatafuta siku zile. Ehe, mimi ndiye nilikuwa nimemuiba. Unasema yule kuku. Hebu rudia tena. Bosi, unajua bwana, siku zile kama unakumbuka nilikuomba ruhusa, mke wangu amejifungua na mimi nilikuwa sina chochote, na kwa sababu nilikuwa ninaona aibu kukuomba, niliiba yule kuku nikampelekea mzazi akala. Bosi, naomba unisamee, ikiwezekana bosi, naomba unikate mshahara wangu nifidie hiyo kuku kama ikikupendeza, au la, hata ukinifukuza kazi sawa tu, lakini nimechoka bosi, nimechoka kunyanyaswa. Akamwambia unanyanyaswa? Na ananiambia kuna jamaa ananinyanyasa bosi. Bosi, kuna jamaa ananinyanyasa, ananinyanyasa kila siku, mimi namwoshea vyombo. Hebu rudia tena. Ambia bwana, kuna mtu aliniona siku hiyo, halafu ikifika zamu yake ya vyombo ananiambia nimwoshe vyombo. Sasa bosi, mimi naomba unisamehe tu kwa sababu nimechoka, nimechoka bosi kuosha vyombo kila siku. Kwa hiyo umeosha vyombo kwa muda gani? Mwezi na nusu bosi. Bosi, naomba unisamehe bosi wangu, hata ukinifukuza kazi sina pa kwenda, sina pa kwenda bosi, nategemea hii kazi tu bosi wangu. Akamwambia sasa, John, mbona mwanangu siku zote hizo kusema, si hata kesho yake ungeniambia. Sasa hiyo adhabu uliofanya ya kuosha vyombo kwa mwezi mzima, si bora ungenifanyizia mimi kazi kuliko kumfanyizia mfanyakazi mwenzako ambaye huyo na mimi namlipa. Bosi amepiga magoti kabisa, ndio bosi, nakuomba bosi, bosi, niko chini ya miguu yako. Akasema simama, simama, simama John, simama, simama, usifanye hivyo, nimekusamehe. Asante bosi, asante bosi. Kwa hiyo bosi haunifukuzi kazi? Ambaye asikufukuzi kazi tena, wewe ni mtumishi wangu mwaminifu, simama. Asante bosi, asante bosi. Akatoka hapo ana furaha, Mwili wote kwatu, kila kiungo, kila kinyweleo kimeinuka vizuri, mwili unapata hewa na oksijeni ya kutosha, kwa sababu amesamehewa dhambi. Angalia sasa, anajeuri, amesamehewa nini? Dhambi, kosa limeondolewa. Ngoja ifike jioni, akaja Kulaya, we Joni, unasemaje? Mwanangu Joni ana kiburi, tamwambia nini? Nasemaje? Vyombo. Ajui kama ameshaenda kwa bosi. Nakwambia hivi, sioshi. Wewe kumbuka kwa sasa sioshi. Kama ni kusema kaseme. Joni wewe, Joni wewe, Joni wewe, Joni wewe, osha vyombo. Kumbuka, kumbuka niseme. Wengine kumbuka nini wewe Kulaya, mbona usemi ukamalizia? Anajua huyu, anajua huyu. Kumbuka nini? Nakwambia hivi, nimekuambia sioshi tena, unikome wewe babu, wewe unikome, unikome kabisa kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mamako. Nikome kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kulaya kwa kiherehere chake huyo akasema, na leo ama zako ama zangu. Ngoja, si unajifanya eh? Unajifanya mjanja huyo. Akaingia ofisini. Kong kong kong, hodi. Karibu. Bosi samani. Shikamoo, marahaba. Ehe, unasemaje Kulaya? Bosi, kuna kitu nataka kukuambia. Ehe, kitu gani hicho? Namjua mtu aliyeiba kuku. Nasema najua mtu aliyeiba kuku. Lini? Jana au juzi? Ile kuku siku ile ulituuliza wote ukatuapiza siku zile. Namjua aliyeiba. Akamwambia, si ni John? Eh, ndio bosi. Kwa hiyo ndio umekuja kusema leo? Eh, ndio. Mbona najua? Unajua eh? Nimejua tu, niliamua kunyamaza. Una lingine Kulaya? Hapana bosi, ndio nilikuwa sasa. Haya bwana. Toka nje. Akatoka akamkusanya. Akamkusanya, vipi? Unaosha uoshi? Akatoka bosi akawaita wafanyakazi wote akamwambia njooni nyote hapa. Wakakusanyika. Akawaambia hivi, kuanzia leo John ndiye msimamizi wenu na ndiye atakayekuwa anashika draw la pesa, atawasimamia wote, na kuanzia leo kwenye hesabu ya kuosha vyombo mtoeni John. Mmenisikia? Ndio bosi. Mmenisikia? Ndio bosi. Lingine, kuanzia leo Kulaya ndiye atakayekuwa anaosha vyombo hapa. Kulaya, unanisikia? Kama hutaki kazi, mlango ule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia thamani ya toba, angalia nguvu ya msamaha, angalia furaha alionayo aliyesamehewa dhambi. Ni kama mzigo alioubeba moyoni siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nazungumza kwa mifano, yaani pointi yangu iko hapo hapo, lakini nazungumza kwa mifano.